Kombe hili limeandikwa mshindi wa kombe la UWT wilaya ya Geita tarehe 14 mwezi wa 8 2021. Mapambano dhidi ya korona ni wajibu wetu sisi sote, na Geita bila korona
Inawezekana.
Karibu.
Sogea hapo.
Hongera sana. Yameongelewa mengi sana kuhusu chanjo ya korona. Mimi mnayeniona hapa, jana nimechanjwa mida ya saa 5:30 katika kituo chetu cha Nyankumbu. Ukisoma kwenye mitandao unaambiwa ukishachanjwa ukaweka shilingi hapa inanata, si ndio? Mimi jana nilienda na shilingi. Baada ya chanjo tu nikajaribu kufanya nini? Kubandi, hakuna kilichoko hapo. Shilingi ikaanguka chini. Na leo nimeamka saa 12 nimekimbia, nimefanya mazoezi nadhani takriban kama kilomita 5. Kwa hiyo sio ndogo sana. Mimi niwahamasishe mama zangu, niwaombe aliye na hiari akapate chanjo. Unapopata chanjo hii, ugonjwa wa korona ukikushika itakuwa kama umekamatwa na malaria ya kawaida, haitakusumbua, hautalala kitandani. Lakini pia utawasaidia wenzako pia wasiambukizwe we ukiwa umechanjwa. Na hebu imagine Watanzania wote tukachanjwa, nani atamwambukiza mwenzake? Hayupo. Kwa hiyo niwahamasishe Wanageita, niwahamasishe akina mama wenzangu, hebu tuendeni tukapate chanjo, tuunganishe na mazoezi haya tutakayoyapangia muda. Ninaamini Geita bila korona itawezekana, si ndio mama zangu?
Mimi nimewahi kucheza sana mpira, netball nimecheza hata mpira wa miguu ninachezaga. Lakini nikagundua kwamba wengi pumzi zinaisha, nashindwa kupata mpira uliko. Ndugu zangu, tufanye mazoezi. Mazoezi ni afya, mazoezi yanatujenga. Ukikimbia kidogo, kama una siku nyingi ya ukimbii, utasikia pumzi imejaa kabisa, inashindwa kuachia. Ndio maana hata wengine mmeona pale wanadondoka. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nikuombe sana usikomee hapa, tuendelee kuwaimarisha vijana hawa, watafika mbali. Mpira upo hapa, kinachotakiwa ni mazoezi tu. Kina
Ya kujikinga na ugonjwa wa korona. Tusifanye mchezo, usiishi kizembe. Na hii haitaishia hapa tu. Mwanzo wetu ndio uendelevu wa zoezi hili, au vipi? Ndio. Naomba tupige kelele dhidi ya korona. Pia chanjo tayari iliishazinduliwa kimkoa na kiwilaya. Kwa ambaye yuko hiari kwenda kuchanjwa, jana mwenyekiti wetu wa UWT wilaya ya Geita alituongoza wanawake kwenda kuchanja. Tusiogope, na kuchanja pia ni hiari. Mimi nafikiri chanjo hatujaanza kuiona leo. Chanjo iko toka tunazaliwa. Uongo kweli? Kweli. Tunapata chanjo za polio, tunapata chanjo za malaria na kadhalika. Kwa hiyo tusiogope. Ukipata chanjo hata korona haikupitii karibu, itakupitia mbali.
Naitwa Habiba Ita Msongole. Kwanza kabisa nishukuru kwa kikombe hiki. Mchezo mpira wa miguu kwa wanawake kwanza unatujenga kiafya, kifikra, yani unatujenga kwa mambo mengi. Na ukijikita kwenye michezo hutakuwa na stress.
Wakina mama wengi hawafanyi mazoezi, nafikiri hawana mwamko, hawajahamasishwa, lakini wengine nafikiri ni kutokuelewa kwamba mazoezi yana faida gani. Ndio tumeanza, tunataka tuanze kuhamasisha nyumba kwa nyumba, tupite kila vijiji, kwa sababu hili zoezi limeanzia kata ya Kalangalala, lakini tunategemea kuzunguka kila kata kwa wilaya ya Geita vijijini na Geita halmashauri ya mji.